Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa asema chuki na unyanyapaa vimeongezeka wakati huu wa COVID-19. Mradi wa Imarisha Afya ya Mama na Mtoto Kenya ni jawabu la vifo vya wajawazito. Na leo mashinani tutakwenda nchini Kenya kusikia jinsi walimu wanavyoibua njia bunifu za kuwafunza wanafunzi wakiwa nyumbani wakati huu wa COVID-19. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Aprili 16 mwaka wa 2020. Mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa dhidi ya masuala ya ubaguzi wa rangi, chuki dhidi ya wageni, ubaguzi na hali zingine za kutokuvumiliana, Profesa Tendai Achiume amesema wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19 hali hizi zimedhihirika kuongezeka. Akizungumza na UN News, Bi Achiume amesema makundi yanayolengwa na ubaguzi na chuki hizo ni yale ambayo kwa muda mrefu yamekuwa waathirika wa vitendo hivyo vya kibaguzi.
In emergency situations like these, underlying problems that exist are just exacerbated.
Katika hali ya dharura kama hii, mara nyingi matatizo ambayo yalikuwepo yanaongezeka. Makundi mengi ni yale ambayo tayari yalikuwa yanakabiliwa na ubaguzi, chuki na hali ya kutokuvumiliana.
Many of these groups are groups that are already subject to latent intolerance and xenophobia and prejudice.
Chukulia mfano wa Asia wenye asili ya Marekani hivi sasa, Waafrika ambao wanakabiliwa na hatua mbalimbali nchini China hivi sasa kwa ajili ya kukabiliana na COVID-19.
So take the example of, say, Africans who are being subject to various measures in China right now, also in response to the COVID-19 pandemic.
Wafikirie wa Roma ambao wanalengwa katika nchi mbalimbali za Ulaya wakishutumiwa kusambaza virusi na kukabiliwa na hatua kali.
You could think about Roma, who are being targeted in different European countries and being accused of spreading the virus and being subject to extreme measures.
Amesema hata katika masuala muhimu kama upimaji, kwa mfano, kuchagua nani apimwe badala ya kuzingatia sayansi na hali halisi inaruhusu ubaguzi huo kupanua wigo na hata kuingia kwenye sera, hali ambayo inaiweka jamii nzima kwenye changamoto, na hilo ni tatizo kubwa. Na je, changamoto ni ipi katika kukabiliana na ubaguzi na unyanyapaa huu hasa wakati huu wa COVID-19? Bi Achiume anasema.
Part of the challenge is getting people to see other people as human beings and then also connect the ways in which you experience discrimination to the ways in which other people experience discrimination.
Sehemu ya changamoto ni kuwafanya watu kuwaona watu wengine kama binadamu na pia kuoanisha jinsi wewe unavyokabiliwa na ubaguzi na wengine wanavyokabiliwa na ubaguzi.
Ameongeza kuwa pamoja na serikali, viongozi wa kijamii na sekta mbalimbali, vyombo vya habari pia vina wajibu mkubwa katika kupambana na ubaguzi na chuki, kuanzia kwenye vyombo vya habari vya kawaida hadi kwenye mitandao ya kijamii. Nini kifanyike sasa kuhakikisha jamii nayo inatambua na kuachana na ubaguzi?
I think education is absolutely key, and the more we can see other people as people, see other groups as full human beings, comes to engage in casually discriminatory acts.
Nadhani elimu ndio suluhu hapa. Kuwaona watu wengine kama watu, makundi mengine kama binadamu, ndio itakuwa vigumu kujihusisha na vitendo hata vidogo vya ubaguzi. Napenda kuamini hivyo, na kama sivyo basi tuko kwenye tatizo kubwa.
I would really like to believe that. And if that's not the case, then we're in trouble.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako wagonjwa wapya wanne wa Ebola wamebainika katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini tangu tarehe 10 mwezi huu wa Aprili, watoa huduma wanaelezea kile ambacho wanakabiliana nacho katika kupambana na mlipuko huu, wakati huu ambapo taifa hilo la maziwa makuu pia linakabiliwa na ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 na machafuko katika baadhi ya majimbo. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Ijumaa iliyopita ya tarehe 10 mwezi huu wa Aprili, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO lilikuwa linajiandaa kutangaza kuwa Ebola imetokomezwa nchini DRC baada ya kukamilika kwa siku 54 bila kuwepo kwa mgonjwa mpya. Hata hivyo, siku hiyo hiyo mgonjwa mpya akabainika na hadi sasa idadi imefikia 4 na wagonjwa wawili wamefariki dunia. Watoa huduma dhidi ya Ebola wanasema juhudi zao za kudhibiti gonjwa hilo zinakumbwa na vikwazo ikiwemo ukosefu wa usalama na wananchi kutoamini kuwepo kwa Ebola. Abdurrahman Diallo, afisa wa WHO anayeongoza mpango wa chanjo dhidi ya Ebola nchini DRC, anasema kuwa kwa bahati mbaya wamekuwa wakikumbwa na upinzani mkubwa juu ya wagonjwa hao wapya. Akihojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa, Bwana Diallo amesema kuwa jamii haiamini ya kwamba kuna wagonjwa wapya Ebola, hali inayowapa mkwamo mkubwa wa wafanyakazi watoa huduma mashinani. Hata hivyo, amesema wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuwasiliana na wananchi na kuwashawishi ili mtu yeyote aliyekuwa ameambatana au kuwa karibu na wagonjwa wapya ajitokeze ili apatiwe chanjo dhidi ya Ebola. Bwana Diallo anasema kuwa matarajio yao yalikuwa kufunga vituo vya matibabu ya Ebola, lakini kutokana na wagonjwa wapya wa Ebola sambamba na wale wa COVID-19, vituo hivyo vitaendelea kuwa wazi. Amesema licha ya vikwazo bado wana ari kubwa ya kuendelea na kazi Na wanatumia mbinu mbalimbali kushawishi wananchi, ikiwemo mbinu bora za mawasiliano na jamii, kama vile ujumbe wanaopeleka kutoka WHO uwe ni mmoja na sahihi, mavazi yao yanakuwa ya kawaida ili kufanana na wananchi. Hadi sasa DRC imeripoti wagonjwa 267 wa COVID-19 ambapo kati yao hao 22 wamefariki dunia.
Na punde ni mashinani ambapo tutamsikia Mwalimu Paul Kibe ambaye amepata njia bunifu na mwafaka ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata masomo yao katika wakati huu mgumu wa janga la korona. Baki nasi, tutaenda Kenya.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Kenya, mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF uitwao Imarisha Afya ya Mama na Mtoto umesaidia kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa mama kuhudhuria clinic sambamba na kupata lishe bora wakati wa ujauzito. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Eneo la Mutungu katika kaunti ya Kakamega nchini Kenya, Lilian Abuoro, mfanyakazi wa kujitolea wa Umoja wa Mataifa, sasa akifanya kazi na UNICEF, akizungumza na mnufaika wa mradi huu wa Imarisha Afya Mama na Mtoto nchini Kenya, Mwanaisha Mapesa. Mwanaisha anasema,
Watoto watatu nilizalia kwa mkunga, na huyo watatu ndio nilipata shida, wakaniambia niende hosi, nizalie hosi wanne. Lakini ukienda kwa hospitali huwa wanakucheki waone vile unaendelea, vile mtoto anaendelea.
je, mradi unawapatia nini? Lilian anafunguka.
By giving them a cash transfer of 12,000 shillings throughout the 2 years during the pregnancy, at the skilled delivery, and also after the delivery.
Tunapatia kaya shilingi 12,000 za Kenya, sawa na dola 120 za Kimarekani kwa kipindi cha miaka miwili, ambayo ni kabla na baada ya kujifungua. Fedha hizi kimsingi hutumika kwa usafiri na pia kuboresha lishe kwa wajawazito, kununua matunda na mboga ambazo hujumuishwa kwenye mlo.
So this money is basically used for transportation and also to improve the nutrition of the mother by them buying fruits and more vegetables and introducing that into their meals.
Kwa hiyo nyumba yenye mnaishi ndani kuna sehemu zingine ngapi tofauti na hii sehemu ya kukalia?
Na hapa tathmini inaendelea iwapo kaya inastahili kupatiwa fedha. Tathmini hii ni ya kamati ya wafanyakazi wa afya kujitolea inayokagua iwapo kaya husika ina kipato cha chini ya $1 kwa siku. Mjamzito mnufaika hutakiwa kuripoti kwa karani wa mradi kila mara atokapo kliniki ili kusajili taarifa zake. Na sasa Lilian anasema kuwa
I've realized that most mothers,
Nimegundua kuwa kina mama wengi bila kujali kisomo chao au umaskini wao, wanaweza kufanya uamuzi mzuri pindi linapokuja swala la afya zao iwapo wana taarifa sahihi.
they have the right information.
Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tunafanya kazi kusambaza taarifa, na baada ya hapo inakuwa rahisi kwao wenyewe kusaka huduma hizo wakishakuwa na taarifa, hivyo kupunguza pengo la ufahamu.
So that is why we've been working around giving mothers information, and after that it makes it really easy. They seek the services on their own when they have the right information. So ours is to bridge the knowledge gap.
Lilian anatamatisha kwa kusema kuwa mradi wa Imarisha Afya ya Mama na Mtoto ni muhimu kwa sababu ni njia fanisi ya kupunguza vifo kwa wajawazito. Takwimu za UNICEF zinaonyesha kuwa nchini Kenya wajawazito 342 hufariki dunia katika kila wajawazito 100,000 wanaojifungua.
Na sasa ni mashinani ambako Mwalimu Paul Kibe amepata njia bunifu na mwafaka ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata masomo yao katika wakati huu mgumu wa janga la korona. Ni nchini Kenya.
Hi, my name is Paul Kibe. I'm a teacher from Kenya.
Kwa majina ni Paul Kibe, mwalimu kutoka Kenya, shule ya upili ya Ruare iliyoko sehemu ya kati ya Kenya, mkoa wa Nyeri.
My school is
Katika wakati huu ambapo wanafunzi wanafanya masomo yao nyumbani, zana ambazo natumia kunisaidia kuwafunza wanafunzi wangu, cha kwanza kabisa nina tovuti ambapo natumia kuchapisha maelezo, maswali, mafunzo yaliyomo kwenye somo na vitabu.
I have some tools that I'm using to be able to reach out to my To start with, I have a website where I have already posted materials like questions and notes, and all the students required to do is to get into that website, whether it's my learner or any other learner that picks up books plus another link therein, and this student is able to access.
Kile ambacho mwanafunzi anastahili kufanya ni kuingia kwenye wavuti huo, awe ni mwanafunzi wangu au mwanafunzi mwingine, na ataweza kupata vitabu na maelezo yanayohitajika. Ninajaribu vile niwezavyo, lakini sina nguvu au uwezo wa walimu wengi wa kunisaidia kufunza masomo yote. Nimeanza na masomo kama vile Kiswahili na wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu.
But I'm trying my best. I don't have enough resources. I don't have enough manpower to cover all the subjects.
Sasa ninafanya hima niweze kuongeza masomo ya wanafunzi wa kidato cha nne kwa masomo kama vile somo la ukulima, somo la biolojia na somo la biashara.
But I've started with language like Kiswahili for starting levels, Form 3, Form 2, Form 1, now more Form I have biology, I have agriculture,
Nafikiri hali inavyoendelea hivi sasa, hatujui ni lini mambo yatarejea kama kawaida kwa vyuo.
and I think going on, we don't know how long the lockdown will take, but I'll try my best to see.
Najaribu juu chini kwa uwezo wangu mdogo kufanya vyovyote iwezekanavyo ili kuchapisha masomo mengi iwezekanavyo.
With the little resources I have, I'll be able to upload as much as possible.
Shukrani sana Paul Kibe, mwalimu kutoka Kenya. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha Assumpta Massoi na wote walioshiriki kuandaa jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia kubaki salama. Kwa heri.